Watanzania wenzangu, mmesikia jitihada tulizokwisha fanya sisi kama chama. Mmekuwa mkituona tukihamasisha wananchi kuchukua hatua za kujilinda. Lakini tunapokuwa na serikali kaidi ambayo tayari imeshaamua kwamba tuendelee kuishi na korona kama tunavyoishi na ukimwi bila kuwa na jitihada za dhati, serikali ambayo haiamini kabisa kwenye sayansi na imeamua kufunga maabara ya kupima vipimo vya korona kama ndiyo njia ya kupambana na ugonjwa huu, serikali ambayo kwao suala la korona ni jambo linaloshughulikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama badala ya wataalamu wa afya. Sisi kama viongozi mbadala tunabaki na maswali mengi bila majibu. Baadhi ya maswali yetu ni kwa mfano: moja, je, baada ya ukweli wote tulioanika hapo juu, wananchi hamuoni kuwa Chama cha Mapinduzi kimeshajinyima imani yenu ya kuendelea kuwaongoza Watanzania? Mbili, wananchi hamuoni kuwa mkondo unaochukuliwa na serikali katika kupambana dhidi ya korona utasababisha kuiangamiza nchi yetu? Na swali la tatu, wananchi hamuoni kuwa nchi yetu kuchukua hatua za makusudi za kuitenga Tanzania na majirani zetu na dunia kwa ujumla kutasababisha madhara makubwa kwetu na kwa vizazi vyetu? Sisi kama ACT Wazalendo tunadhani maswali haya yabaki wazi kwa kila mwananchi kuyatafakari na kuchukua hatua, kwani serikali yetu imeamua kutuacha yatima, na kwa kuwa yatima hadeki, basi ndugu zangu, tusijidekeze, tujiongoze, maana hatuna uongozi.